Kiingilio ni jezi kuingia kwenye uwanja Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama. Shabiki wa Simba naye yuko hapa na jezi ya Simba, ataingia. Uko vizuri mzee wangu?
Nipo poa.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge. Jana umeona jana tulivyomfanya mtu vibaya? Jana tumemchabanga mtu. Yaani amepigwa. Tena kipigo kile tulimuuliza tufungaje huko kule la Casablanca kule tufungaje. Kwa hiyo leo bwana Yanga leo tatu zinamuhusu.
Sawa. Kiingilio ni jezi ya wananchi yenye nembo ya GSM. Wewe umekuja una jezi ya Mo Extra Simba Sports. Utaingia ndani ama umekuja kufanya nini hapa?
Kuingia nitaingia. Nitavaa jezi ya Yanga nikifika kule nitaivua.
Eh?
Nikifika ndani nitaivua.
Hebu ambia hajakusikia vizuri unasema.
Nasemaje? Jezi ya Yanga naivaa, ila nikifika ndani nitaivua.
Kwa nini?
Nitavua nibaki na jezi yangu ya Simba hii. Ila nataka niingie tu hapa.
Iko wapi jezi yangu?
Ipo naenda kuchukua hapa, naenda kununua.
Uko tayari kununua jezi kwa ajili ya kuja kuangalia hiyo mechi?
Nitanunua, sasa ndio hivyo imekuwa hivyo, wenyewe ndio wamefanya hivyo ubaguzi, sasa tafanyaje? Wamefanya ubaguzi hivyo, ndio hivyo, nitanunua tu. Nitanunua niingie. Sababu tunapenda mpira, tumetoka mbali. Siwezi mimi nimetoka labda kule nyumbani mbali alafu nirudi nisiangalie mpira, itakuwa sio vizuri. Nitanunua tu.
Kwani usingebaki nyumbani? Mbona wenzako wamebaki nyumbani?
Hamna sasa. Nyumbani lazima nije. Sababu nilikuwa nishakuja huku, siwezi nikabaki nyumbani, mechi ipo hapa, lazima niangalie live.
Poa.
Poa. Oh, asemaje?